Ladies and gentlemen, welcome kwa lesson ya leo. Leo tunaongea kuhusu succession ama kushtaki kifo na wakati mgani unahitaji surveyor wako kusaidia kwa ile succession. So one thing, succession huu utaenda ufile na lawyer wako, after umefile lawyer wako atakutake through all that process. Lakini sasa at this point ndio unahitajingi surveyor. Wakati mtamaliza koti, mpewe certificate of confirmation of grant. Lazima uelewe hivi, kama shamba yenu ni 5 acres na mko watano, hii kesi ya succession ni subdivision kama ni land subdivision kama ingine, lakini sasa hii land subdivision mwenyewe ameaga dunia. Kama ni normal land subdivision, mwenye amegawa shamba huwa na sign pale kwa mutation form, ana sign that amegawa shamba yake. Lakini sasa juu ako deceased, lazima tuende kotini kama kulikuanga na ili ipewe administrator ama kama ilikuwa na will ipewe executor wake wa ili aweze kugawa ile mali ya deceased. So at the point mmepata certificate of confirmation of grant kutoka katio, ndio unahitaji surveyor na surveyor wako atakuendekeza. Again, kuna familia ambayo unakutanga hapa wako na 5 acres, alafu hapa wako na 1 acre, place ingine wako na 1 acre. In such a scenario unahitajingi surveyor before grant confirmiwe, surveyor afike kwa ground. Hata gawa, hata eka beacon, atachukua the four coordinates za zile shamba. Akichukua ile shamba ataweza kukatanisha, atafanya proposal kotini, inaitangwa distribution mode of assets yenye inaendanga kotini, kwa sababu ujue judge akiwa high court hakuna venye atachukua 5 acres a divide by calculator aseme divide by 6 people aseme ati everybody ataenda na hii, kwa sababu anaelewa shamba ina dynamics zake za ground. Shamba unaweza kuta inahitaji kukatwa barabara katikati. Kuna shamba zingine ukikatia siblings imejengwa, so hauwezi katanisha shamba kutegemea venye ground iko. Lazima ushughulike, huyu unampea nyumba imejengwa, huyu mwingine unampea rento ingine, na huyu unampea rento ingine. So pia value ya shamba kutegemea ile assets iko nayo huwa ina participate, na ndio maana unahitaji before succession iconfirmiwe, surveyor wako anafika kwa ground, ana present report kotini, anasema hii mali hivi ndivyo familia umekubalika. So kama una kesi ya kotini ya succession, the best thing ya kufanya ni tafuta huyo surveyor wako mwenye amefanya land mediation. So huo atakuwa best kwa succession yenyu ku advise the way forward, na mtasaidika ili mali isikuwe iko ni ya mzee, mnaanza kupigana, mnaanza sijui kuokota rent 15, 20, 12,000. Hapana, before mfanye hivyo, just get us an expert. Kama ni kesi ya shamba na mnalemewa venye mnagawana, get a surveyor who is a land mediator. Thank you.